Wanasheria wa Diddy wavuruga mambo, wataka madai ya Kid Cudi kuhusu kuchomwa kwa gari yatupiliwe mbali. Timu ya wanasheria wa msanii maarufu wa muziki Sean Diddy Combs imechukua hatua kali ya kisheria kwa kuwasilisha ombi kwa mahakama la kutaka ushahidi wa Kid Cudi kuhusu tukio la kuchomwa kwa gari aina PORSCHE utupiliwe mbali, wakidai kuwa madai hayo hayana msingi wa kisheria. Kwa mujibu wa nyaraka za mahakama zilizopatikana na mtandao wa TMZ, wanasheria Diddy wanasema kuwa Kid Cudi anatoa tu maoni ya kibinafsi kuhusu tukio hilo la mwaka 2012 na hakuna ushahidi wa moja kwa moja unaomhusisha Diddy. Wanasisitiza kuwa hakuna ushahidi wa kimazingira, hakuna ushahidi wa kidijitali wala kukiri kwa upande wa Diddy, hali inayofanya madai hayo kuwa ya kubahatisha tu. Kid Cudi aliyotoa ushahidi wake wiki iliyopita alidai kuwa anajua Diddy alihusika katika shambulio la bomu la Molotov lililolenga gari lake, tukio ambalo alidai lilitokea baada ya yeye na mpenzi wake wa zamani yani Cassie kuachana. Hata hivyo, alikiri mahakamani ya kuwa hakuna mashahidi, alama za vidole wala uthibitisho mwingine wowote wa moja kwa moja unaomshika Diddy. Hatua ya kisheria ni sehemu ya juhudi za upande wa utetezi kuomba vipande vya ushahidi wanavyodai kuwa ni vya kihisia zaidi kuliko vya kisheria, huku kesi dhidi ya Diddy ikiendelea kuvuta hisia kubwa nchini Marekani na ulimwenguni. Hii hapa ni SnS Mini Jane.